Msikilizaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, tunapatikana Goma. Hapa ambapo tunapatikana ni ambapo maeneo volkano Nyiragongo katika mwezi wa 5 iliweza kufanya matata na kusababisha baadhi ya wakaaji kuweza kuyahama makao yao. Wamoja kwa sasa wanakosa wafanye namna gani, lakini kulingana na misaada mbalimbali ambayo inatokea, inasemekana ya kwamba mahali hapa wanatamani kuweza kupajenga, kujengea wale ambao waliweza shikwa na mlipuko huu wa volkano Nyiragongo. AC Company TV, chaguo la wengi, kutoka jimbo Kivu Kusini, iliweza kutembelea eneo hili ambalo naliona hapa na kuweza kuzungumza na wakaaji wa hapa ili tujue namna gani msaada ambao unakuja, misaada mbalimbali. Mama Olive Lembe aliweza kutoa misaada, Innocent Balume akiwa mwimbaji mashuhuri ambaye anajulikana dunia nzima, naye aliweza kutoa msaada kwa wahami hawa waliokimbia mlipuko wa volkano Nyiragongo. Vile vile kuna fununu ambazo zinasemekana ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Rwanda Paul Kagame naye ametoa takriban milioni 30 ya kuweza kujenga na kujengea wakaaji eneo hili. Mtazamo ya wasikilizaji ni gani kuhusu swala hilo? Je, wako tayari kuweza kupokea msaada huo ambao unatoka nje ya nchi? Wamoja walikuwa na haya ya kusema kuhusu swala hilo. Karibu kuweza kufuatana nasi. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi. Mimi ni Tito Choma Choma.
Msaada ya Kagame alifanya bie kukuya na ni mutu mzima na binye amefanya iko saa hata haya vioneshaka mie kwa aje yangu gisi nimeona haya vioneshaka me binyana taonesha ifo azimishe mu bakongomani binye balikuwa na mwazia abizimishe mkichwa yake juu binye anatakuya mu vitu vya bieme akuya mu droiture ya na bazimishe mwabi oh, vyangu vile
Tuambie kwanza ulipataka probleme yae?
probleme nyumba ililungulaka na vitu vililungulaka basi.
Na mnaweza penda mpati mtaweza kuwajengea?
Ndio hata kama likuya me ifo fatane na bafinistre kwanza aingie mulave Sem, yeye mwenye anataka tujengee aingie mulave afatane na mwenye parcele yako njo ya wapi na parcele yako ulikuwa napangisha watu gani?
Na
Tunasikia mamurmure puisque hatuyakuwa na mapreuve. Président wa Rwanda alitoa kama ma 30 millions de dollars ya kutusaidia shie benye tulilunguziwa. Jusqu'à présent tunajiuliza eske zilifika, hatujue. Bon, selon mie sa mkaaji, bon, Kagame ni président mwenye peut-être shi wengine tuko na ma illusion muvichwa, hatujue qu'est-ce qu'il y a. Eske msaada ni ya sous forme ya bon voisinage, hatujue. Eske kuko anguille sous roche, hatujue.
Juu ya mripuko volka ilipita, tukalunguziwa, tukapoteza na kibaya zaidi wamesha tukataza kujenga fasi zetu. Na juu ya msaada viko wanasema itakuya, ada tunasikia itatoka ku nchi jirani, na hatuwezi katala msaada, lakini naomba tujiulize, ni msaada kweli au nyuma ya msaada kuko kingine pale? Ikifika tutaifurahia tu, ikifika tutaifurahia, tutaipokea kama itakuya kunia mzuri.
Nia mzuri ndo nia gani na nia mbaya ndo nia gani?
Nia mzuri ikuwe msaada ya upendo, isikuwe msaada juu ya kukia tafuta kupata kile kyako tena wakunyang'anya. Inaweza kuwa ni munjia ya balkanisation, lakini hatujue kweli.
Selo we Kongo ikatale msaada
Selo mie kama ni mimi naweza ikatala
basi kujengee we muhami.
juu kwanza baisha ninyang'anya kwangu chakula kwa viko wananibeba haiko kwangu, sijue ni wapi kwanza, na sina uhakika kama ndapata.
Naam, msikilizaji mpenzi, tumesikia namna gani baadhi ya wakaaji ambao waliweza kupatwa na mlipuko wa volkano Nyiragongo tariki 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2021, namna gani wanadai na kusema ya kwamba ni msaada ambao unakuja kwa minajili ya kuweza kuwasaidia, na baadhi ya wengine wanasema kwamba Msaada huo ambao unatolewa wa takriban milioni 30 ya dola za Amerika kuweza kusaidia wahanga waliohama makao yao.
Balia gisi na nyie munaweza nisaidia.
Wamoja wanakataa, wengine wanakubali msaada huo.
Njo vile si hatuwezi sema ule ni wa mubaya.
Nafasi kwenye nawaza avec les images uko naona tulilunguziwa na tukishalunguziwa vile, bon, pour le moment tuko ba déplacé, mais ce qui est là, tunasema coup de chapeau. Peut-être que c'est une manière ya kuonesha solidarité envers son voisin, tuko bajirani, tunashukuru. Bon, mais nous voulons à ce que ile vitu kama anafatililia, c'est mieux, puisque tuko na observe même batu bengine benye balikuwa basinistrés habapate msaada.
Hata hivyo, wakuu viongozi wa moja wa moja akiwemo mwanabunge mchaguliwa mtaa wa Uvira Claude Misare aliweza kuweka kibarua ambacho kinalenga kuweza kupita kwenye majifunzo ili wajue msaada huu ambao unakuja ni katika lengo gani, na ikiwa ni katika hali ya usalama, asante, itakuwa ni jambo la lazima, na ikiwa ni katika hali ya kitu fulani haitapendeza, kwani Goma ya jana si Goma ya leo.
Mu miaka yangu vyangu nilikuwa mzuri, mimi nabakia na ilavi kisha bananinyang'anya lavi ngali na réfléchir vya mingi.
Goma kuna mabadiliko katika ngazi zote, kuanzia kwenye barabara, gari, watu na kadhalika. Baadhi ya watu hawa walinena ya kwamba itakuwa lazima sana, na tulipozungumza na wakuu viongozi wa moja wa moja walizungumza hivi wakionesha namna gani wanakataa wasiweze kushirikiana na msaada huo ambao unakuja katika lengo la kuweza kusaidia wahami walioihama mlipuko wa volkano Nyiragongo.
Chers amis de l'UDPS,
Ndugu zangu wa chama cha UDPS, tuwe kwanza na huruma ya nchi yetu.
un peu de pitié pour ces pays. 30 millions de dollars
30,000 ya dala ambazo Rais wa Jamhuri ya Rwanda Paul Kagame anatamani kuweka katika nchi ya Kongo kwa minajili ya kuweza kutengeneza, au ni kwa sababu ni kwenye mpaka wa nchi ya Rwanda?
que le président Kagame va financer pour construire un village moderne à Nyiragongo, comme par hasard, qui est à la frontière avec le Rwanda. Vous acceptez ce genre de situation?
Mnakubaliana na hali kama na hiyo?
Bandeko na ngai, nayebi te tobenga yango nini.
Sijui tuite namna gani.
Vous pensez que la balkanisation, c'est quelque chose un matin comme ça qui va se réveiller?
Mnawazia kwamba kugawa nchi ni kulala na kuamka asubuhi na nchi inagabulika?
Et tolamuka un jour comme ça, on se réveille, on dit que le pays est balkanisé. Il y a eu des ba dégâts. Et Salemi, na nini oyo, na comment on appelle ça?
Kuna nafasi zingine ambazo zilipatwa na shida kama vile eneo ya Kasai.
Na Kasai. Kasai aza na besoin. Kasai aza na ba problème.
Kasai ana mahitaji, Kasai vile vile ana shida,
Bachika eza na ba problème. Atia mbongo yango kuna.
hata Tshikapa ina shida vile vile.
So aza na posa vraiment bo accepter. Moi personnellement, je n'accepterai jamais aide ya président Kagame.
Kama mimi kibinafsi siwezi kukubaliana na mpangilio huo.
Non, chers amis. S'il vous plaît, refusez cette décision.
Hapana, ndugu zangu, tusikubaliane na mpangilio huo.
S'il vous plaît, refusez-la. Refusez cette proposition.
Kataeni maamuzi hayo au mpangilio huo.
Dans les derniers pourparlers de paix entre le président Kagame et le président Habyarimana, fait président Habyarimana,
Katika makubaliano ya amani ya hapa karibuni kati ya Rais Paul Kagame pamoja na wa Jamhuri ya Kongo, kulikuwepo shida kubwa ambayo ilikuwa ni shida ya kati ya Tutsi ambao waliweza kuyahama makao yao kwa Rwanda.
il y avait un sérieux problème qui s'était proposé sur la population Tutsi oyo azalaki réfugié na Ouganda. Espace nini bakotia bango.
Rais Kagame aliwahi kusema ya kwamba alikuwa na wazo, na wazo hilo alikuwa bado hajalitoa.
Le président Kagame a dit qu'il avait sa petite idée. Cette idée, il l'a jamais révélée. Mais il faut le comprendre par ses actes.
Mimi naomba muelewe, kuweza kuelewa kwa kulingana na matendo yake.
Quelle était son idée? Na ba Congolais nyonso esika tozali.
Wakongomani wote popote mlipo,
Nous n'avons pas besoin des 30 millions de dollars ya président Kagame pour venir construire un village moderne na Nyiragongo qui est à la frontière avec le Rwanda.
hatuna haja ya milioni 30 ya dola ya Amerika ili kuweza kujenga nyumba za waliokimbia makao yao.
Les Congolais n'en ont pas besoin.
Hatuna haja.
Bandeko ya UDPS, boyoka biso ne fût qu'une seule fois.
Wenzetu wa UDPS mtusikie.
Merci beaucoup.
Ndio, tumesikia mtazamo wa wasikilizaji na wakaaji wa hapa Goma ambao waliweza kupatwa na mlipuko wa volkano Nyiragongo. Wamoja wanasema kwamba msaada ni wa lazima, wengine wanasema kwamba ikiwa msaada utakuja uwe usiwe, nyuma yake kunakuwa vitu vingine. Mlikuwa mkisikiliza makala iliweza kuchambuliwa bila shaka nami mtangazaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, toka jimbo la Kivu ya Kusini. Tulitembelea katika vile ya Goma, eneo za Buhene, ambapo volkano Nyiragongo iliweza kufanya matata tariki 25 ya mwezi wa 5. Na hii ni Red TV yako, kwa majina ni Tito Choma Choma. Tuonane siku nyingine mara nyingine kwenye AC Company TV, chaguo la wengi. Kwaherini.